Kuna manunguniko nunguniko, tukaanza ule usajili wa kusajili kamili. Kama hivi wakati ule wa sakata la Feitoto.
Ndio.
Azam alishafika Zanzibar, wanamtaka Feitoto.
Ndio.
Simba na wenyewe wanamtaka Feitoto.
Ndio.
Nikisubiri viongozi mpaka wawai, viongozi hawajakamilisha taratibu zao.
Ndio.
Basi mimi nikawahi kufanya usajili na timu ilikuwa imeyumba yumba, wasingeweza kupambana.
Kwa hiyo usajili wa Faisal ulianzia kwako kutoa ndani ya Young Africa.
Sio tu kuanzia, nilimsajili kamili alafu nikampeleka Yanga.
Hapo hapo kwenye usajili, kila mchezaji ama kwa asilimia kubwa wachezaji ambao uliwatarget wamekuwa na mafanikio.
Yeah.
Nani huwa anakusaidia kumuona huyu ni mchezaji?
Yeah. Kwa sababu ni mchezaji na mimi nikiangaliaga hivi naona kabisa huyu ni mchezaji huyu. Yani hii wala haina kikosi cha scouting. Na kwa sababu nafuatilia hii michezo na napataga fursa seriously, nikichoka na kazi ngumu, sehemu ambako naonaga kichwa kita relax ni kwenye mpira.
Pia.
Kwa sehemu ya kufanya masaji ya kichwa changu ni nikiangalia hivyo mpira na relax na refresh. Kesho naingia kazini niko vizuri. Kwa hiyo nafuatilia sana. Kwa hiyo ninavyoangalia hivi naona huyu ni mchezaji. Naambia huyu ni mchezaji. Huyu ni mchezaji. Na nilimuona anasema huyu ni mchezaji.
Ndio.
Na wapo na wengine wengine.
Yeah.
Unaweza ukaona kwa mfano Chris Mugalu yule. Mimi nilifanya naye mazungumzo ya kumsajili mwaka 2016. Amekuja miaka 4 baadaye nadhani ndo akaja Simba.
Simba Sports Club.
Prince Dube yule mimi nilifanya naye mazungumzo ya kumsajili akiwa Highlanders nadhani, akiwa na miaka 18.
Kabla hata hajaenda Afrika Kusini.
Kabla nilishindwa yeye tulishakubaliana, lakini wakala wake akasema amepata timu South Africa enzi hiyo, those days akiwa kijana.
Ndio.
Na sio hao tu, wako wengi. Hata Aucho yule nilienda mashindano ya wabunge Uganda. Mimi niliongea naye mwaka 2016, yeye na Shafiki
Muda mrefu mno.
2016, na tulishakubaliana, lakini mwishoni akanambia, "Ise, nimepata deal nzuri zaidi Egypt."
Egypt, yeah.
Akaenda. Na wengi, ni idadi kubwa sana, siku nyingi sasa wanakuja kuibuka baadaye.
Na sasa tunaambiwa kwamba pia hata kwenye usajili wa sasa unaficha tu, lakini mambo yako yanajulikana. Mmoja wa watu ambao wanapigiwa simu sana wakati usajili unataka kufanywa ni wewe.
Hata Mudathiri kabla hajaenda Yanga, mimi nilienda sherehe, nilienda kwenye shughuli za kikazi, nikawa nimeshamaliza naye hata wakati ule walikuwa naona Azam waliona haja afanyi vizuri, nikamleta Singida.
Ndio.
Alipokuja Singida akapaa akarudi national team, akamrudisha.
Ndio.
Walivyomwacha mimi nikaongea naye Zanzibar. Tukashamaliza usajili kila kitu. Tukiwa tumeshamaliza basi baadaye ndo Yanga pale hapakuwa na midfield, president tukaongea naye, akiwa ameshaongea naye. Lakini president wa Yanga naye ana jicho hilo, kwa hiyo tunakutanaga huko angani kwa angani. Anasema kaka, jicho la moyo na wewe umeshaona hapa? Naambia nimeshaona. Na wewe umeshaona? Nimeshaona. Naambia hapo perfect, tuendelee.
Hii imekuwa nguzo kubwa sana na muhimu kwa Yanga, ambapo timu inafanya vizuri si tu katika utendaji bali uwanjani, ambapo sehemu zote ama sherehe zote zinazofanywa ni kwa ajili ya achievement za timu husika.
Hii ndio, na mimi napenda michezo. Na hii ninachofanya huwa sio tu nafanya kwa Yanga, hata Simba nafanyaga, ila huwa hawaniamini.
Kweli?
Nafanyaga.
Exclusive, eh?
Yes, mimi nafanyaga ila huwa hawaniamini. Huwa hawaniamini. Mwaka jana niliwaambia bwana, ninyi hapo hamna holding, typical holding.
Ndio.
Baada ya kuondoka Mkude hamna holding. Sasa huku Singida yuko Kagoma niwapatie. Niliongea nao sana, lakini wanasema wewe bwana usije ukawa unataka umlete huku kijana wako wa Singida hiyo kutokea kwenu Singida huko, alafu baadaye umpe maelekezo. Naambia hapana, mimi ni mwanamichezo.
Ndio.
Mimi ni mwanamichezo, ndo maana sifichagi, hata jimboni kwangu wananifahamu hivyo kwamba Simba ikiwa inacheza mashindano yeyote ya kimataifa, ushabiki ule ninaouipa Simba ni wa 100% kama
Mm. Mm. Ndio.
Ulivaa mpaka jezi.
Na nakumbuka hiyo ulipiga jezi ya Simba Sports.
ninapowapa Yanga. Yeah, kabisa. 100 kwa 100. Yaani ile naipa 100 kwa 100. Ila sasa Simba ikiwa inacheza na Yanga pale hujigawi. Inakuwa kitu tofauti.
Umesema hapo hapo.
Kwa hiyo si kwamba hiyo ninayosema nafanya kwa
Yeah.
Kwa Yanga.
Yanga kwamba kwa Simba sifanyi. Mwaka juzi ule nilishamsajili Habibu Kiombo.
Yo.
Ndio.
Lakini CEO wa Simba akanifuata akaniambia, Mheshimiwa, tunajua timu yako inayotokea mkoani kwako kule ilishamsajili huyu na wewe una ushawishi.
Mm.
Kijana tumeshaongea naye.
Mm.
Tunaomba kama utaridhia uturuhusu tumsajili, alafu timu yako ile tutairudishia fedha ambayo walishampa.
Mm.
Kaambia why not? Fanyeni hivyo. Na tulishakamilisha kila kitu.
Ndio.
Tukafanya hivyo. Na hata wakati Simba inamsajili Manula, si tulishamsajili Singida.
Mm. Mm.
Manula tulishamsajili Singida.
Mm.
Kutoka Azam.
Yes. Timu yake ya kwanza Manula kusajili.
Wakati wanaondoka kabisa Azam wale wote.
Wakati wanatoka. Yes, tulishasajili, tulishamaliza sisi, tulishakubaliana sisi Singida. Manula akasema bwana, tulishakubaliana kila kitu, lakini nimepata ofa ya kwenda Simba.
Mm. Mm.
Na kwa kuwa Simba inashiriki mashindano ya Champions, kaka nilitamani niende Simba huku.
Mm. Niwepo.
Ingekuwa chuki kama za mashabiki wasio wana michezo.
Ndio.
Nasema hapana, tulishakubaliana. Timu yenyewe unayoenda Simba. Hapana. Lakini no, tukamwambia IAC haina shida, nenda.
Mm.
Tukamruhusu.
Hongera sana.
Asante Kwasi yule akiwa anatokea Lipuli.
Mm.
Ameenda kusaini Simba akiwa anatokea nyumbani kwangu hapa hapa.
Ah.
Tukiwa tumeshakubaliana aende Singida.
Ah.
Lakini amepata fursa ya Simba, akamwambia sisi hatuwezi kukuzuia, huyu mpira sio uadui. Ni career yako, lakini pia hata hii timu ni timu ya Tanzania.
Mm. Mm.
Tunafanyia tu mshikamano wetu kama nchi. Unajua hizi Simba na Yanga zinatuweka pamoja.
Mm.
Kwa hiyo tunafanyia ule mshikamano, lakini sio uadui.
Yeah.
Mm.
Na hata Farid Mussa, wakati ile timu yake kule inamsumbua
Mm. Mm.
Tenerife.
Tenerife, mimi wakati nilikuwa waziri wa mambo ya ndani, mimi ndo niliwapigia wale watu wa kule, kuwapiga mkono, nikamwambia mkimaliza mwezi hamjashughulikia jambo la huyu kijana, hili jambo litageuka la kidiplomasia.
Mm. Mm. Mm.
Ndo wakalishughulikia. Na sio viongozi wa Azam waliniambia, nilifanya mimi mwenyewe kama mwanamichezo.
Mm. Mpira umekuwa ni sehemu yako ya maisha.
Ya, kama mwanamichezo, ya, kama mwanamichezo. Na hata timu yenyewe ya Simba unaweza ukaona Yanga ni timu naishabikia, lakini haijai kuja jimboni.
Mm.
Simba imeshalala jimboni, imeshakuja jimboni.
Mm.
Ndugu zangu kabisa. Hata sasa huwa namtania presida wa Simba, namwambia bwana, sikiliza, ukiona umekawia kupata ubingwa, mimi ni mwanamikakati huku nawasaidiaga wenzangu, wewe nifanye rais mwenza huku, Simba inakuwa bingwa tu, mbona inakuwa bingwa tu.
Mm. Mm. Mo Dewji huyo. Na majibu yake huwa ni yapi?
Anasema bwana, ukifanya hivyo ukafanikiwa sawa, usipofanikiwa atasema
Eh. Eh.
Waliingia haraka.
tulijua, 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 unaona kiko wapi sasa?
Tulijua. Kiko wapi?
Si tulijua tu huyu, tulijua tu.
Eh.
Lakini seriously hata juzi tuliongea, ndio maana unaweza ukaona kwamba urafiki huo uko mkubwa.
Mm.
Unaweza ukaona hata timu ya mkoani kwangu huku huwa inapata wachezaji wengi sana wa Simba.
Mm.
Inapataga wengi tu.
Sawa, hapo hapo kwa wachezaji mmoja mmoja. Umekuwa na mahusiano ya moja kwa moja na wachezaji. Sijui kama unaangalia baadhi ya wachezaji kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona Nickson Kibabage kaweka picha yako. Kuna kitu gani ambacho ni maalum sana ambacho nahisi kimemfanya Kibabage kuweka pale kwenye picha?
Moja, Mimi ni rafiki tu wa vijana hivi na unaweza ukaona ukiondoa mbali na wachezaji, mimi ni rafiki tu wa vijana hivi sababu ya ile simplicity. Unajua hilo ndo life ambayo nilikuwa nalienjoy. Tumekuzwa kiwa vijana watano hivi mnajifunika pea moja ya kanga. Unajua pea moja ya kanga, you can see that life eh. Alafu eneo kama hili hapa mnalala saba nini, so ka ujamaa kale. Alafu na baada ya hapo hata wakati najiandaandaa na siasa nikiwa niko sekondari nilijua miaka 10 ijayo nitagombea. Kwa nilikuwa nacheza timu za vijiji vingi vingi, siku nyingine naenda. Si ukienda tu uwanjani unakuta vijana wapo. Wanakugawia na wewe upande, ukicheza vizuri mnafahamiana. Siku nyingine una nani hivyo. Sasa kwa vijana hawa wanaocheza, mimi nimekuwa moja ya watu ambao naingilia kati kwenye klabu zao kokote waliko, kwamba hawa vijana mpira huu wanaocheza ni mchezo wa umri.
Ndiyo.
Kuna muda utafika hawatacheza. Kwa hiyo hata kama kijana ni mzawa, tuache habari ya kuweka mstari kwamba wazawa wanalipwa kidogo alafu wageni wanalipwa zaidi. Kwa hata kama ni mzawa alipwe sawa na mgeni kama contribution yake ni kubwa. Ndio hivyo, kama ni nyota kwenye nchi yetu naye alipwe vizuri. Kwa hiyo hata ukiona hivyo Kibabage anafanya hivyo, niwaambia no, huyu ni material ya kulipwa kama mnavyowalipa wale wakubwa.
Sawa.
Sawa sawa.
Huwezi ukawa na mchezaji mzawa anachangia kila siku alafu na mgeni yuko analipwa in dollars alafu yuko bench kila siku. Haiwezekani hivyo. Lazima tuwatengenezee na wenyewe future yao, tuwafanye empowerment hiyo.
Tuempower kwetu pia.
Sasa wanalijua hilo, lakini kingine sina ule urafiki wa majira. Hata kama ligi imesimama, ana jambo lake nyumbani.
Ndiyo.
Kaka, nina shida hii na hii, anambia sawa bana, mdogo wangu endelee hivi hivi, panapoweza tunafanya hapa. Kwama sema leo nimekwama, basi like that. Kwa hiyo wanapendaga hiyo honesty. Hata hivi sasa majuzi juzi niliona mahojiano ya Atanas yule, nimetuma watu wangu wamtafute.
Mdana.
Yes, nimetuma watu wangu wamtafute. Kwa wanaonaga hivyo kwamba yes, this is our brother, this is our daddy, basi ndio hivyo. Yeah.
Hongera sana kwa hilo na nimependa hiyo issue ya Atanas Mdamu, maana nilikuwa nataka pengine tukutambulishe kama, lakini kwa sababu
Yeah.
Kumbe ishamfikia ya.
imeshafika hilo bila shaka litakuwa kwenye wakati mzuri.
Yeah, shamfikia. Yeah.
Yeah.
Lakini mpira huu ambao tunauzungumza, ambao umekupa watu, umekupa ndugu, umekupa hawa vijana, ulishawahi kutia hasara mpaka ukahisi kwamba au niachane nao?
Au uliwahi kujitia siku moja kutokana na mapenzi yako kwenye mchezo huu wa mpira wa miguu?
No, mi nachukuliaga kwamba hata watu wengine wanao challenge, mbona unapenda sana mpira bwana? Naambia sasa rafiki yangu, mi haunioni baa nikilewa. Ningekuwa niko baa pale, si ningewanunulia na wengine vinywaji? Sina wenyewe ni ulevi ule ule. Haujaniona night club. Sasa mimi hii ndo ninachopenda. Kwa hiyo tumegawana ulevi. Wale yule anayekunywa pombe kali naye anatumiaga gharama hizo, na kuna wakati na yeye anawasaidiaga rafiki zake wanaokutana kwenye vijiwe vile. Kwa hata mimi kijana akiniomba vocha nikimtumia,